Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
James Kotei kutokea Simba amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye hafuatiliwi sana, lakini ni miongoni mwa wachezaji wenye mchango mkubwa. Sasa Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, ameandika kadhaa maneno ambayo haya yanaonekana ni miongoni mwa sifa ambazo anazo Kotei, ikiwa ni pamoja na kutokufuatiliwa sana, lakini pia kuandikwa sana au kusemwa sana katika timu ya Simba Sports Club. Lakini kamera hazimfuati wala hatajwi sana, ila James Kotei ndio msingi wa timu yetu kwa sasa, anaandika Haji Sunday Manara. Marketing yake katika safu yetu ya ulinzi ni kubwa mno. Work rate yake uwanjani ni kama mtu aliyeongezewa mapafu ya watu wanne. Hapigi kanzu wala tobo, ila ndio mchezaji anayegusa mpira mingi mara nyingi kuliko mchezaji yeyote uwanjani. Ukitoka nyuma yake, ukiwa katikati yake, sio ajabu kumkuta kaenda kufanya tackling pembeni. Kiukweli namkubali huyu kijana, hasa ana nidhamu yake ndani na nje ya uwanja. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, kwa James Kotei, mchezaji ambaye anacheza katikati na Jonas Gerard Mkude, huku akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hafuatiliwi sana, lakini mmoja kati ya wachezaji wanafanya kazi kubwa zaidi. Jezi yake mgongoni nambari 3, lakini akiwa haonekani mara nyingi ni Mhana, akiwa anafanya kazi njema zaidi akiwa uwanjani, na mara nyingi amekuwa akionekana tu pale ambako labda atakuwa amechezewa vibaya madhambi, lakini mara nyingi huwa mara nyingi wataalamu wa soka wanaweza kuambia ni invisible, kama wachezaji wakina Paul Scholes, Carrick walikuwa wakicheza huko katika timu ya Manchester United. Ni wachezaji ambao wanafanya shughuli kubwa, lakini kuwaona inakuwa ni shughuli. Lakini pia hata kwenye magazeti amekuwa andiko mara nyingi, lakini pia amekuwa sehemu hata kikosi kinapopangwa kwamba huyu, lakini wataalamu wa soka haswa hata mimi nilikuwa mara nyingi ninachambua soka nikimtazama James Kotei, huwa ni mchezaji mwenye madhara makubwa kwenye timu pinzani pale ambako hasa timu inakuwa na mpira, lakini pia pale ambako timu pinzani imeshika mpira, pia ni mtu ambaye mara nyingi ndiye anayechukua mpira ama kupokoa mpira na kuweza kukabidhi timu. Kwa hiyo ni miongoni mwa holding midfielder ambaye anafanya kazi kubwa sana pale Simba, na hata kwenye mchezo wa Waarabu ambako Al Ahly aliweza kufa goli 1-0 kunako uwanja wa Taifa, goli pekee lilofungwa na Meddie Kagere, alionekana katika mchezo ule. Lakini pia miongoni mwa watu ambao huwezi ukasikia siku moja labda amekabidhiwa man of the match wa mchezo huo, kwa sababu si mtu ambaye huwa anatazamwa sana na kamera zimuliki sana mara nyingi, lakini ni miongoni mwa wachezaji hatari, na amezungumza Haji Sunday Manara. Kama unakubaliana na kauli hii ya Sunday Manara, basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini na ukaandika chochote kuhusiana na James Kotei, mchezaji wa Simba ambaye kwa mara nyingi amekuwa tazamwi. Kama ushawahi kumtazama na ukaona hili, basi unaweza ukaandika comment yako hapo chini kwenye comment zetu, alafu pia zikasomwa moja kwa moja. Karibu pia kupitia Dream Online TV wakati mwingine tena uweze kutazama taarifa zingine mbalimbali, lakini kisha pia una subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yale andiko subscribe. Baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote, lakini pia hakikisha unabonyeza kikengele. Hii itakwenda kusababisha wewe kuweza kupokea taarifa bila wasiwasi wa aina yoyote. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King kutokea Dream Online TV. We live, we love.